Goran Kopnovic, kocha mkuu wa Tabora United akizungumza kuhusiana na swala la uwanja, na anachokisema ni kwamba uwanja wa Tabora ni bora sana. Akasisitiza tena kwamba uwanja huo ni bora. Anasema viongozi wa Tabora United waliweka jitihada kubwa wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kuandaa kiwanja na eneo la kuchezea. Anasema haelewi na anajiuliza ni kwa nini hawachezi pale Ali Hassan Mwinyi, na anasema hii sio muhimu kwake peke yake, ni muhimu kwa Watanzania na watu wa Tabora, kwa sababu Yanga na Simba zina mashabiki wengi Tanzania, na yeye alikuwepo ndani ya klabu ya Simba, anajua vizuri sana kila sehemu ambayo unaenda watu wanakuja. Anajiuliza kwa nini TFF haiwapi furaha hawa watu. Anasema kwake yeye ni kitu kipya, na leo anafanya mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri, kesho anacheza kwenye uwanja wa Jamhuri. Ameongea kwa uchungu kweli Goran. Tuanzie hapo kuhusiana na swala la uwanja. Mimi mwenyewe nimejiuliza kwa sababu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni kweli ulifungiwa, lakini uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukafanyiwa marekebisho. Baada ya hapo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukafunguliwa.
Unajua kuna kitu kimoja TFF wanakifanya. Mi naona kabisa kwamba kuna wakati tulikuwa tunaishi kimazoea. Umeona? Tulikuwa tunaishi kimazoea na kuweza kukamilisha zile taratibu za club licensing. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wakati watu wameanza kuishi kimazoea na taarifa zimetoka sasa hivi. Uhuru imefanya nini? Na yenyewe imefungiwa.
Umefungiwa.
Kwa hiyo kama tulikuwa tunaishi kimazoea ama mara nyingi viongozi walikuwa wanasikia, kwa mfano kuna aliyekuwaga kakaangu rafiki yangu Ezekiel Kimwaga yule aliambiwa watu mwenye nini mwenye shoka mwenye nini waenda wakasafishe uwanja wa Bunju. Mpaka leo hii uwanja hujakamilika, wamebakia tu kuwa na kiwanja cha mazoezi. Sio kana kwamba watu wanakuwa
Sio huyo tu, hata Barbara tunakumbuka kipindi kile hasira kweli.
hasira nini sijui uwanja okay.
Watu wakachangishana bukubuku.
Wamechangishana, lakini vitu vyote vimeenda vimepotea. Kwa mimi napenda jinsi ni mazoea kwamba vilabu vinashindwa kujiendesha kisasa.
Kwani mazoea unayosema ni mazoea gani?
Kuna asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ya vilabu ambavyo viko nchini Italia havina viwanja vyao, lakini ni kuingia makubaliano na manispaa husika ambazo zina own viwanja.
Ndo tunaelekea huko kwa mchakato, process.
Sikiliza sasa, ndo tunaelekea kwa mchakato. Sawa, hizo process na michakato zingefanyika kitambo tu. Mfano National
Kitambo ndo tulikuwa na maisha hayo magumu, iko wazi, ndo kwa sababu sisi ndo tunajitafuta.
ngoja nikwambie, mfano National Al hawana uwanja, lakini uwanja wao nyumbani wameukodisha kwa miaka 20. Sio, umeelewa?
Hatuna hiyo nguvu ya kiuchumi. Vilabu vyetu vingi havina hiyo nguvu ya kiuchumi, na hata hiyo nguvu ya ushawishi bado vilabu vyetu, vilabu vitatu
Hatuna nguvu hiyo ya kiuchumi, lakini wanaweza wakatengeneza mazingira.
Yaani unasikia
tu vinne ndo vina nguvu ya ushawishi, vina uwezo wa kushawishi kampuni.
Sara, swala la uwanja nafikiri sio tu ishu ya kifedha, ishu ya uwekezaji.
Ni akili.
Nakupa tu scenario ya kawaida kuhusu Jamhuri. Uwanja huu Jamhuri unaweza na wenyewe muda wote ukaja kufungiwa. Kwa sababu gani? Ni moja ya uwanja ambao unachezwa mechi nyingi sana. Yaani hapa tukianza kuhesabu Baobab, Fountain, Dodoma Jiji, Yanga, sijui JKT, sasa hivi wamekuja Tabora United. Huo huo uwanja ambao unauona hapo. Kwa hiyo
Azam Complex pia inatumika.
kwa akili ya kawaida tu unatarajia kwamba timu zinazotrain na timu zinazocheza mechi hapa Jamhuri kwa kiasi kikubwa zinatengeneza idadi kubwa ya timu nyingi ambazo zinautumia uwanja mmoja kwa kipindi cha muda mfupi.
Viwanja.
Kwa hiyo katika mazingira hayo tu, hata Jamhuri siku ukiambiwa imefungiwa kwa sababu ile pitch katikati itakuwa imeharibika, sio kitu ambacho mimi binafsi naweza nikashangaa. Na juzi hapa tulikuwa na mjadala mkubwa sana pale pale Jamhuri. Sasa kwa scenario hiyo ya uwanja wa Tabora ni
Sio uwanja wa Tabora tu, hata Dar, Uhuru.
kwa sababu kuna standard ambazo shirikisho lilishaweka. Kwa sababu ukisoma kwa mfano dhana concept ya club license inasisitiza kabisa kuhusu miundombinu, na kwenye mchezo wa soka hakuna eneo muhimu kama miundombinu. Uwanja unaweza ukawa una matatizo yake mengine, lakini kukiwa na pitch nzuri, washroom nzuri, sehemu vyumba vya wachezaji na nini.
Mfano Luton tu. Luton kiwanja chao kabla hajapanda Premier kilikuwa kina changamoto kuendana na ile hadhi ya EPL. Kwa hiyo ikawabidi walipojua tu wamepanda, ikabidi zifanyike jitihada za makusudi kuweza kuhakikisha kwamba quality iendane nawe pale EPL. Kiwanja chao ni kidogo, kinajaa, kipo katikati ya mji. Ukiangalia kiwanja cha Luton, yani ni kiwanja ambacho kama cha Arsenal cha zamani cha Highbury kilikuwa ni kidogo sana, lakini watu kwa vile wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mapato yao, wanapata maokoto yao, kwa ilibidi waweze kukizi vigezo na
Sasa
Lakini anachokisema
masharti.
we angalia Gamondi.
kocha
Gamondi anasema viwanja vya ugenini vibovu. Kocha wa Tabora United anaamini kiwanja.
Lakini yupo sahihi kocha wa Tabora United, kwa sababu uwanja umefunguliwa na TFF hao hao, afu hao TFF wanawakataza kucheza.
Mimi kwa mtazamo wangu sasa ratiba ilishapangwa. No, ratiba ilishapangwa, huwezi tena kubadilisha kwa sababu uwanja
Lakini Kombo, unatakiwa uangalie na hali ya huyo mtu. Tabora United anasafiri mara ngapi kwa ajili ya mechi za nyumbani?
mara nyingi kusafiri si kawaida sana, timu zote zinasafiri.
Ngoja kwanza, kosa la kwanza ni la nani? Ni la Tabora United, ni la TFF, ni la kocha? Kosa la kwanza ni la nani? Twende taratibu.
Kwa
Wakati ligi inaanza, twende taratibu. Wakati ligi inaanza, TFF huwa wanafanya ukaguzi wa viwanja au hawafanyi?
lazima wanaita inspection, lazima wafanye ukaguzi wa viwanja vyote.
Wanafanya ukaguzi, wanajiridhisha, right? Sawa, twende. TFF wenyewe wanafanya ukaguzi wa viwanja kabla ya ligi kuanza. TFF wenyewe wanajiridhisha wao wenyewe. TFF wenyewe wanaruhusu wao wenyewe kwa kauli yao kwamba hiki kiwanja kinafaa kuchezeshwa mechi za ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi imepita miezi mingapi tangu ligi imeanza? Ni muda mfupi sana. Kiwanja kinakuja kinafungiwa. Sawa, kiwanja kimefungiwa. Uwanja sasa umefanyiwa marekebisho. Sawa, na TFF wamepata mrejesho. Sawa, TFF ndo baba wa kila club. Hali ya Tabora United sio nzuri, kila siku wanasafiri. Mimi nakubaliana na kocha, then kiwanja kinafanyiwa marekebisho, pichi imenyooka, bado unataka akacheze tena ugenini. Mara ngapi ratiba zinabadilishwa?
Sasa hapo ndio maana nikakwambia hivi,
Mara ngapi ratiba za viwanja zinabadilishwa?
ratiba, yani tunatakiwa tuchukue, nisikie, tunatakiwa tujue muda wa marekebisho ya uwanja na muda ambao hiyo ratiba ya mchezo wa Yanga na Tabora United ilitoka.
Si mara na leo pia ratiba zimebadilishwa, si ndio? Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa, kwa sababu yes, kweli TFF huwa tunawalaumu hapa kwa sababu ni kweli kwamba ligi kabla haijaanza ni lazima wafanye inspection kwamba wapite kwenye viwanja wajue kwenye hivyo viwanja vya timu ambavyo timu zinazotaka kutumia viwanja vya ligi kuu, hivyo viwanja vipo katika mazingira gani, alafu ndo wanaweza kusema kiwanja cha Dodoma yes, kwa jinsi ambavyo kipo kinastahili kucheza.
Ni sawa. Nakubaliana na wewe.
Lakini pia changamoto nyingine baada ya TFF kuruhusu hivi viwanja kutumika, kuna swala la jinsi ambavyo swala la management ya hivi viwanja. Nimekutolea mfano wa uwanja wa Dodoma hapa CCM Jamhuri, kwa jinsi ambavyo ratiba nyingi zipo kwenye huu uwanja, timu jinsi zinavyotrain kwenye viwanja, matukio, events nyingi zinafanyika, ile pitch sala inashindwa kutunzwa. Kuna siku hapa itakuja kutoka taarifa kwamba uwanja wa Jamhuri umefungiwa na usishangae. Kwa hiyo yes, TFF kuna wakati mwingine hivi hivi viwanja ambavyo wanavifungia ndo wao wanakuwa wamevikagua, lakini kuna changamoto pia ya jinsi ya kuviendeleza na kuvitunza hivi viwanja. Kwa hiyo mimi kuna namna yes, unaweza kusema TFF na bodi ya ligi kuna changamoto, lakini na namna hivi viwanja wahusika wanaotakiwa kutunza hivi viwanja nao wana changamoto. George, nafikiri unakumbuka kipindi kiliwahi kutokea Prison na Mbeya City. Ule uwanja wa Mbeya watu wanafahamu kabisa huu uwanja utakiwa uwezi kufanya show ya msanii wakati unajua siku chache zijazo kuna mechi muhimu.
Kilichotokea.
Sijui unanielewa. Yes, TFF kuna sehemu unaweza kusema wana changamoto zao, lakini wamiliki wa hivi
Kubwa. Yaani sio wanachenga kubwa.
viwanja huwezi kuwazuia kufanya shughuli zao ambazo wao wanataka kuzifanya, na ndio maana nimekutolea mfano rais wa uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo
Kwa tunakubaliana kwamba Tabora hawatendewi haki. Hawajatendewa haki.
Mimi sidhani mimi ninachoona
Na ana haki ya kulalamika. Ingawa pia mi mwenyewe mimi sio yule kocha, lakini nimetetemeka kwa kile ambacho amekisema TFF.
Tabora wacheze mechi wapambane, ndio ligi ya Bongo.
Tunajua Sababu kuna watu hawapendi kusemwa bro.
Yaani kiuhalisia
Hakuna, ndio maana mwisho wa siku umemsikia mwalimu hapo, hakuna tena justification, wao tu inabidi wacheze.
kama wewe nikwambie, kama yule wale wa Kariakoo viwanja vyao tegemeo vimefungiwa, sasa wewe Tabora ni nani?
Kwa sababu Gamondi ukimuuliza leo kuhusu Jamhuri anakwambia uwanja mbovu.
Kazungumza kwenye interview yake.
Na huo uwanja kwa mfano kuna baadhi ya makocha ukiwauliza watakwambia uwanja ni mbovu.
Yaani kiuhalisia inatakiwa iko hivi, si tumepanda Premier, si ndio? Nani anamiliki uwanja? 80% ya viwanja vyote vya Tanzania vinamilikiwa na chama tawala ambacho ni CCM. Umeona? Kwa wewe ni kukaa chini na mmiliki wa kiwanja kuingia makubaliano, bwana katika hichi kipindi labda cha huu msimu si tumepanda na kiwanja chako tutakitumia kama uwanja wetu wa nyumbani, labda let's say kwenye gate collection, sawa, tutakupa labda 40 kwa 60.
Si kama Mkapa, umeona uwanja sasa hivi Mkapa unacheza mechi sijui Yanga anacheza na EF kwa Mkapa.
Umeona? Hapana, hapana. Umeona?
Kwa sababu
Kwa sababu imefika stage kwamba bwana mwenye anayemiliki kiwanja akasema kabisa bwana 40, labda unakuwa makubaliano bwana kwa msimu huu miezi 8 40 kwa 60, usichukue event ya aina yoyote. Sawa? Ni makubaliano ambayo mnaandikiana kabisa na mkataba. Mtu akiona kwamba ina mantiki, inamlipa, ana sign contract na wewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba katika msimu mzima pichi yako itakuwa iko salama, kiwanja kitakuwa kipo katika hali nzuri. Sasa hivi vilabu havitaki kutumia, yani vinataka kwamba labda let's say kukodisha uwanja wa Jamhuri kwa siku moja. Sawa? Ushaenda pale, inategemea na event. Unaweza ukalipa milioni 3, unaweza ukalipa milioni 5.
Unaangalia na mapato ya club.
Ngoja basi nikusaidie.
Lazima uangalie na mapato ya club.
huwezi kuangalia mapato, yaani wewe unampangia mwenye uwanja kwa sababu mimi sina.
Yani kama tumeingia sikiliza.
Yani nasema huyo anavyozungumzia kuhusu George, anavyozungumzia kuhusu kukodi, inategemeana na mapato ya club.
Yani kama tume
Kama club haiwezi kuingia makubaliano.
Sawa, kama hawezi kuingia makubaliano sasa ndo hapo unakuja mwisho wa siku utafungiwa. Maana yake sasa unakuja kuangalia kama unaitoa timu Tabora, gharama ya usafiri, uweke timu kambi, pia yani kuna gharama nyingine ndogo ndogo ambazo kama ungekubali kuingia makubaliano na mtu. Sawa? Unaongea na CCM mkoa husika, bwana mimi naye tumeingia makubaliano, mnasainiana pale kabisa. Kwani ligi inachezwa mwaka mzima? Si kipindi cha miezi 8 tu. Ndani ya miezi 8 usichukue hela kwa mtu yoyote. Sawa? Sisi tutakuwa bwana katika michezo yetu ya ligi, michezo ya nyumbani mingapi? Hii hapa. Si ndio? Tunaingia makubaliano, tunasainishana, tunafanya kwamba bwana kitakachopatikana leo hii bwana gate collection imepatikana 100,000. 40% ngapi? Ni 40,000. Chukua mi 60 hizi naweka wapi? Naweka mfukoni ili kusudi uendelee kubakia sehemu salama. Lakini kama hutaki, unataka mimi wewe unanilipa pale unapotumia uwanja wangu, basi ndo hayo mwisho wa siku mtu anaangalia kabisa, si sehemu yangu hii mimi nakodisha, atakayekuja sawa. Wewe ukija na mziki wako sawa.
Kwa mfano unakumbuka kulikuwa na tukio kubwa la marathon la benki fulani Jamhuri.
Bwana.
Kulikuwa na msigara. Hawa wanasema bwana mfanyeni marathon lakini msiguse katikati. Watu wakamwambia sisi tunalipa hela nyingi na hilo tamasha sisi tunalifanya.
Umeona sasa?
Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu ambaye ana
Mwenye chake, yani mimi na kitu changu unanipangia namna ya kuweza kukitumia mpaka tuweze kukubaliana. Hata leo hii pale wewe ulipopanga, ukitaka kurekebisha hata dirisha, utarekebisha kwa hela yako. So nacheka, tuambiane tu ukweli. Pale ulipopanga bana dirisha la
na hizo changamoto hizo sana timu nyingi sana zinapitia,
Napitia, yani so, yani Tabora ni nani kama Simba na Yanga wanapitia hizo changamoto. Na sasa hivi umeona alichopost afisa habari wa Azam Zakazi. Akaposti baada ya kusikia tu Uhuru imefungiwa, akaposti pale gharama za uwanja Chamazi zimeongezeka.
zimeongeza.
Umeona? Kwa hiyo ili kusudi uendane na kadhia hii, wapo wadau wengi tu. Kuna mashirika mifuko ya jamii, kama unafahamu vizuri. Yale unaweza ukaingia nao makubaliano. Bwana, unaenda kuna shirika moja la hifadhi za jamii, moja ya shirika unalijua, hata hapo ofisini tunalitumia. Kwamba bwana sikia, sisi tunaingia makubaliano na nyie labda miaka 20 ijayo tujengeeni uwanja wenye bilioni kadhaa. Sawa?
Tutakupa hakimiliki ya jina la uwanja. Mfano wewe ndio shirika la jamii sasa la kike, tunaingia makubaliano, bwana, tutakulipa kidogo kidogo. Mbona sikiliza sasa, kama
Mimi kidogo kidogo sitataka.
Sana Spotify, Barcelona.
utataka Spotify, Arsenal. Ngoja nikwambie sasa story moja ya Arsenal. Mimi nilisoma andiko lao lote ile. Nisoma ile makala yao yote mpaka wameweza kulipa uwanja.
Arsenal na Emirates.
Arsenal na Emirates. Arsenal by that time walikuwa hawana hela ya kulipa zaidi ya paundi milioni 500. Kwa hiyo walichokubali kuingiana mkataba na nani? Na Emirates. Kwa hiyo ili kusudi Arsenal wasiingie gharama zaidi, Emirates kawapa hela plus wakawa wanalipa deni kidogo kidogo Emirates.
Emirates.
Sawa? Emirates nikaa naza tu hela mimi.
Sasa hela.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku Arsenal kwa mara ya kwanza mchezaji walimsajili kwa bei ghali ni Andre Arshavin. Walimsajili kwa paundi milioni 8.
Beki wa kwanza alikuwa Ben White. Kusajiliwa kwa pesa nyingi.
Sasa kabla ya hapo, baada ya kumaliza deni la uwanja tokea mwaka 2006, deni limekuja kuisha 2012 13. Mchezaji wa kwanza kusajiliwa kwa hela nyingi alikuwa Mesut Mustafa Ozil, paundi milioni 40.
Ozi.
Nenda Santiago.
40 pound ndo pesa
Kwa mfano umeona
40 ndio pesa nyingi.
nyingi.
Santiago Bernabeu hii kwenye kufanya marekebisho renovation. Umeona Florentino Perez ni mkopo pale una
Mkopo umefanya kazi. Kwa hiyo usipokubali kuliwa kidogo wewe huli. Sio, umenielewa?
Hivi mnahisi hata hiyo mnayoisema kwa vilabu vyetu ni rahisi?
Ni rahisi kama ukija na mpango kazi.
Ni rahisi
Yaani iko hivi, mimi nakuomba hivi leo hii benki.
kwa baadhi ya vilabu. Huo urahisi huko kwa vilabu hivyo. Azam wana uwanja wake tumtoe. Upo kwa Young Africans na Simba labda na Singida.
Sara iko hivi.
Serious.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo hii hata wewe ukienda benki, ukisema nataka nikope milioni 10, hawatakupa hela hivi hivi. Watakwambia tupe mchanganuo wa biashara yako. Bwana, biashara yangu mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa mwezi naingiza kipato hichi.
Na yeye anaangalia anapata nini.
Utaweka vitu ambavyo ni dhamana vitakudhamini wewe. Regardless kuangalia anapata nini. Umeelewa? Mimi nimezurazura kwenye taasisi. Kwa hiyo mchanganuo, wewe unaweza kuwa Tabora United, yes. Lakini je, mchanganuo bwana, ukinipa kiasi hichi mimi nitanufaika vipi? Umeelewa? Na mkopo utadumu kwa muda gani? Hivi ni vitu ambavyo leo hii tunakuja kuangalia Simba au Yanga vilitakiwa wafanye muda mrefu sana. Tumeona kuna mashirika yanajenga project kubwa kubwa 80, una kiwanja chako, yani mashirika kibao unaona project kubwa kubwa, sio kwamba serikali inajenga.
kwa miaka 80.
Sana kipindi hicho mtoto alikuwa anatembea tetete anaelewa nini?
Iko hivi, walikuwa wako wale wazee waliokuwa wanazungumza, walikuwa wako wale wazee wanaendesha klabu kimazoea.